Viongozi mbalimbali wa kisiasa wamehutubia wakazi katika kaunti tofauti za eneo la Mlima Kenya katika kile kinachoonekana kama nia kutafuta uungwaji mkono katika eneo hilo ambapo kwa muda mrefu limekuwa ngome ya Rais Uhuru Kenyatta. Raila Odinga alikuwa Murang'a, huku Musalia Mudavadi na baadhi ya viongozi wa One Kenya Alliance maarufu OKA wakiwa katika kaunti ya Kiambu. Na Yoma Sampao na taarifa kamili.
Wikendi hii Raila Odinga na viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance walielekeza mirindimo ya kisiasa eneo la Mlima Kenya, mojawapo ya maeneo yenye wapiga kura wengi zaidi nchini. Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi alihudhuria ibada katika kanisa la AIPCK Githunguri, ambapo aliwataka wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono kama njia ya kuendeleza kazi aliyoanzisha Rais Uhuru Kenyatta.
Muhula wa Uhuru ukiisha, mimi niingie pale, tushikane bega kwa bega, mkono kwa mkono, tutimue pahali amewachia, tuende mbele, kila mtu apate nafasi, pesa ziingie mfukoni. Na leo nimekuja kusharia, nimekuja kusharia ili niingie kwa roho zenu, munikubali tufanye kazi pamoja.
Sasa ndio umepata njia, jilete hapa. Hii maneno ya mnaenda Mombasa ati mnapangwa, hakuna kupangwa, mtapangwa jameni. Hakuna mtu atakutafutia. Hii siasa unaingia huko unajitafutia bwana. Hata mikutano 20, 30 ikafanywa Mombasa, watu wa Githunguri pahali wameamua watapiga kura. Jameni, hata mimi nikiwaambia ama hata Uhuru Kenyatta akiwaambia hakuna. Kwa sababu hii sio raia ile ilikuwa ya zamani.
Haya yanajiri wakati ambapo muungano wa One Kenya Alliance uko katika njia panda kuhusu atakayepeperusha bendera yake kuwania urais mwaka wa 2022. Mbunge wa Gatundu Kusini ambaye alionekana hivi karibuni kujitenga na wale wanaomuunga mkono naibu wa rais amemtaka kiongozi wa ANC kufanya kazi nao.
Mimi ni mtu ya hustler, lakini kuwa mtu wa hustler sio kusema nisikukaribishe hapa Githunguri, because I believe in politics of maturity. Na nataka kuambia hata huko ikizindikana huko kwa kupangwa, ukuja tu tutakupatia tu ka nafasi tu hapo. Ha? Ukiona huko kupangwa hakuingiani, kuja ukae chini na Moses Kuria na Hasla, tupange na tuendeshe Kenya mbele pamoja.
Huku haya yakijiri, mfanyibiashara Jimmy Wanjigi ambaye ametangaza nia yake kuwania urais kwa tiketi ya chama cha ODM anawataka viongozi ambao wamekuwa siasani kwa muda mrefu kuwaachia wengine nafasi hizo.
Sasa kuna season nyingine, na hii season ni ya the next 30 years, na hiyo season itaanza 2022. 2022. Na hiyo season sasa ni kusema hii magoliath yote ambao inatuuma inatukalia, ni lazima tuiondoe, lazima tuiondoe.
Kinara wa ODM Raila Odinga naye alikuwa kaunti ya Murang'a ambako aliuza sera zake huku akisema kuwa mchakato wa BBI uko mapumzikoni na utarejea. Nayoma Sampao, NTV.